Jina langu naitwa Twaha Salim Abdallah Mwaipaya, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Kwanza kabisa ni washukuru TCD kwa mdahalo mzuri ambao unahusu sisi vijana. Tumekutana mara kadha wa kadha, na baada ya hapo mliwafikia vijana wenzetu wa mikoani kwenda kuwafikia na kuwapa elimu ya kujitambua, lakini mna wajibu wa kufanya zaidi, kwa sababu sisi ambao mnatuhudumia wakati wote tunakwenda kustaafu ujana. Kwa hiyo mna wajibu wa kufanya zaidi kwa vijana ambao wanakuja na kizazi kijacho. Nimesikiliza historia nzuri sana ya wazee wangu, na sijajua sasa ni mzee Mnyika, sasa sijajua, lakini nimesikiliza historia nzuri sana ya wazee wetu hapa mbele. Of course inatia moyo na tuwapongeze kwa namna ambapo walitimiza wajibu wao kwa muda wao. Lakini pia sijamuona mtu wa Chama cha Mapinduzi, huenda wao hawana historia yoyote ya kutuandikia au kutusimulia. Kwa hiyo namuona mzee wetu Bananga, kwa vile upo mzee Bananga, unaweza ukasogea pale katusaidia chochote. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Sisi Baraza la Vijana wa Chadema Taifa BAVICHA tumefanya program nyingi sana za kuzunguka nchi nzima. Tulichaguliwa mwaka 2019. Baada ya mwaka 2019 tulifanya operation Tume Huru ya nchi nzima. Chama kikutupatia fedha aina yoyote. Baada ya kufanya operation ya Tume Huru nchi nzima, tulifanya operation ya kutembelea wafungwa wa kisiasa magereza karibia 24 yaliyokuwa na wafungwa wa kisiasa mikoa mbalimbali, chama chetu akitupatia bajeti yoyote. Baada ya kufanya operation hiyo, tulifanya operation ya katiba mpya nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar, Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Chama mwisho ofisi ya katibu mkuu mpaka leo ilitusainia shilingi 400,000 peke yake. Tungesema tusubiri tusingefanya, lakini kadri ambavyo tunazidi kufanya, tunajiaminisha kwa watu, ndivyo ambavyo watu wanaongeza imani kwetu, wanatusapoti kwa kile ambacho tunafanya. Tumechangiwa na Watanzania wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kesho na muda wowote wanatuamini kwa sababu fedha yao ambayo wanachangia ikafanye kazi, wanaona, kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi. Hauwezi ukachangisha fedha uende Kigoma, haujaonekana Kigoma, kesho ukarudi wakusapoti wakakusapoti. Kwa hiyo vijana wenzangu, kwenye siasa sasa hivi sio sehemu ya upigaji. Ukichangisha shilingi 100,000 watu watataka uone umefanyia nini. Kwa hiyo ukichangisha fedha, nenda ukafanye kazi, ikionekana, kesho ukirudi watakuchangia zaidi kwa sababu watakuamini.
Wenyewe mnaita risiti. Risiti zionekane au
Ya risiti zionekane, yes. Tuko pamoja na mimi. Vile vile kwa wananchi, sisi vijana kuna maeneo ambayo tunatokea. Tunapaswa kujenga imani ya hizi fursa ambazo tunazipata, kuyazungumza yale mambo ambayo maeneo yetu tunatokea hakuna mtu mwingine anazungumza. Wananchi watakuwa na imani ya kukuchagua kwa sababu wanahisi wewe unaweza ukawa ni mtetezi wao, haijalishi una pesa au hauna pesa. Siasa ni sehemu ya mateso. Mateso ambayo tumepitia, huenda tukiyafikiria tungeacha kufanya siasa. Sisi tumekamatwa mara nyingi sana na jeshi la polisi. Leo tunazungumza hapa, mwenyekiti wetu wa BAVICHA mkoa wa Njombe, George Sanga, miaka 3 yupo gerezani. Aligombea kata ya Ramadhani uchaguzi wa mwaka 2020, akapewa kesi ya mauaji katikati ya uchaguzi, amekaa gerezani zaidi ya miaka 2 na miezi 8. Serikali mwanzo walituambia wana ushahidi wa kutosha kwa sababu hawawezi kumwachilia kati ya wale wafungwa wa kisiasa. Tukasema haina sawa, haina shida, mahakama itaamua. Mwezi tarehe 12 Aprili mwaka 2024 mahakama imemwachilia na kumkamata tena. Mimi nimekaa gerezani siku 133. Nimeachiliwa na kukamatwa tena nikiwa na siku 82 magereza. Najua ukiachiliwa serikali imeshindwa kuthibitisha kama kweli wana ushahidi wa kutosha. Wamemkamata George Sanga, ni mwanasiasa, ni kiongozi mwenzetu wa BAVICHA. Huenda tungekuwa tunafikiria kupitia mili tungeacha siasa, kwa sababu ule uoga si mwoga wa kutoto. Umenyimwa uhuru ndani ya miaka 3 kwenye kuta za gereza, usalimiani na ndugu zako mpaka ifike weekend. Hauna kazi ya kufanya, utaamka utalala. Kama siasa ingekuwa tunafikiri kupitia mili, Tungeogopa maumivu, tungeacha siasa. Kwa hiyo leo tunasema siasa ni uvumilivu.
Nakupa sekunde 30 uhitimishe.
Siasa ni uvumilivu. Yeyote atakayekuwa na uvumilivu anaweza kufanya siasa na wananchi watamwamini. Sisi tunasema tuko tayari, tunafanya kwa sababu ya kuisaidia nchi yetu. Wale ambao tumewapa dhamana wameshindwa kutuletea maendeleo na matumaini yetu. 90%, 60% ya nguvu kazi ya taifa ni vijana. Ni wakati wa vijana kwenda kuonyesha nguvu tulionayo dhidi ya wachache ambao wameshindwa kutetea maendeleo. Asante sana.
Asante sana.